Huku athari za mabadiliko ya tabianchi zikiendelea kudhihirika nchini, wataalam wakitaka mikakati thabiti kama vile upanzi wa miti kuwekwa.
Principal Secretary from the State Department of ICT.
Wanachama wa kamati ya bunge kuhusu hazina ya ustawi ya maeneo bunge NGCDF wanapendekeza mikakati tofauti ya kupambana na mabadiliko ya tabianchi zaidi ya upanzi wa miti.
The guidelines now at least bring in other areas that we can look into, like the biogas.
Katika mkutano wa mwisho wa kuandaa mwongozo wa sheria ya marekebisho ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF kuhusu ufadhili wa hatua za kupambana na mabadiliko ya tabianchi, wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Musa Silma, wabunge walibaini kuwa rasilimali nyingi zinazotumika katika kampeni za upanzi wa miti zinatumika vibaya katika maeneo ya ukame ambapo hakuna mipango ya kunyunyizia miti hiyo maji baada ya kupandwa.
How do we handle the arid and semi-arid region of this country? If you are to look at the 15 billion, the way it's been designed, we are looking at huge opportunities of almost 50% to be delivered through restoring the arid and semi-arid counties of this region.
Wabunge hao pia walisisitiza umuhimu wa kutunza misitu iliyopo sasa badala ya kuzingatia upanzi wa miti katika taasisi za umma kama vile shule, huku wakiongeza kuwa njia mwafaka za kuhifadhi maji zinahitajika katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabianchi.
We need something on water resource management to be part of the guidelines. How do we do that? Is it harvesting of water alone? We need something on afforestation, which we are talking about. We are concentrating in schools, but if you ask me, there's Karura Forest. I think we can take children there. People to adapt the forests they also have in their areas.
Kuwashirikisha wananchi kwenye shughuli za upanzi wa miti katika sehemu mbalimbali nchini ilibainika kuwa moja kati ya juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabianchi. Wabunge walipendekeza kuwa serikali inapaswa kuwapa wananchi hasa wakulima miche ya miti na kuwahimiza kupanda miti zaidi kama njia mojawapo ya kutunza mazingira.
We need to mitigate this through also issuance of seedlings to the public through the chiefs or the Ngao group during the time of planting.
James Mwangi, Undugu TV.